E bana, leo nimewaleteni umeme amazing kabisa. Tulishazoea kutumia solar panel kwa ajili ya kutengenezea kuzalisha umeme, lakini leo hii kuna kitu kingine cha kigeni mbele ya macho yako. Hii kitu bwana inaitwa wind turbine. Yaani hapa tunazalisha umeme kwa kutumia upepo. Tulishazoea umeme ndo unatuzalishia upepo, yaani maana yake utaweka umeme alafu feni itakuzalishia upepo. Sasa hapa upepo ndo unazalisha umeme. Sasa angalia hii kitu inavyozunguka hapa. Hii ni spidi ndogo kweli kweli, lakini hii sehemu ambayo tumeifunga hapa, hii ni temporary tu. Yaani hapa inatakiwa ikiwa inafungwa ikae juu kabisa ya nyumba, maanake utatengenezea kama ni zege alafu itakaa kwa juu, maanake upepo wa juu utakuwa ni mkubwa sana. Kadri inavyozidi kuzunguka mashine yetu tutakuwa na produce umeme kwenda katika charger controller. Nitakuonyesha charger controller ambayo tumetumia hapa. Maanake hii wind yetu inatoa 5 kV. 5 kV hii maanake unaweza kuwasha kila kitu kwenye nyumba yako. Kama una air condition hii inapiga vizuri kabisa. Lakini pia tuna betri. Hizi betri njoo uzione. Hizi betri ziko mbili. Kazi ya hizi betri ni kukusaidia wewe kupata umeme endapo upepo utakuwa umekosekana kabisa. Ndo kazi ya hizi betri. Manake tofauti ya kutumia sola na kutumia wind yetu hii hapa ni hivi: sola kuna wakati jua likipotea kabisa betri hazichajiwi, lakini upepo huwa upo masaa 24. Lakini pia kama itatokea upepo umepotea kabisa, basi utapata moto kupitia betri zako ambazo zipo, na upepo hauwezi kukosekana ndani ya masaa 2. Maanake upepo utakapoanza kuja kidogo kidogo, kwa mfano kama hii speed ambayo unaiona hapa, upepo ukianza kuzungusha hivi, maanake betri yako itazidi kuchajiwa. Maanake wewe hauwezi kukosa umeme masaa 24 utakuwa unaweza kutumia umeme. Hapa tulikuwa na sample ya friji. Ili friji chini ni friji, juu freezer. Hii imewashwa na wind turbine yetu. Umeona? Kwa hiyo manake wewe kama unahitaji kupata umeme huu, unaweza ukatupigia simu katika namba hizo hapo chini. Popote pale utakapokuwepo ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania, utaweza kupata bidhaa hii hapa ya kijanja kwelikweli. Shida ya umeme sasa, basi niko na mainjinia wangu ambao hawa ndio watakuja kukufungia wind yetu turbine. Kama unavyoona hawa ndio wametengeneza hii mashine hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiwa unahitaji hii mashine, hao ndio vijana ambao watakuja kukufungia.